Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu tena katika makala zetu ambazo mmezoea kuzipata katika channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu, tuwepo katika makala hii. Leo ndugu zangu, makala ya Hali Halisi inaongozwa na mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Leo kwa kweli inasikitisha. Tumepata taarifa kutoka maeneo ya huko Mwanza ambapo kuna mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye ingetakiwa aendelee na shule vizuri kabisa, lakini sivyo ambavyo ilivyo. Kutokana na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kwanza hapa tulipo tuna dada mmoja ambaye anaitwa Hawa Selemani ambaye mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea, ninavyoongea na ninyi watazamaji, manake yeye yuko pande za Zanzibari huko akiwa anafanya kazi huko, lakini yeye ni Msukuma wa Mwanza. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mwanamume ambaye amezaa naye alimwacha akiwa mtoto ana umri mdogo sana, akiwa bado ni mtoto mchanga, tuseme mwenye miezi hata mwaka bado hajafikisha, na hatimaye wakaachana na huyo mwanamke, yani Hawa akaachana na huyo mwanaume. Sasa kilichotokea, manake Hawa ameendelea kuishi na huyo mtoto na hatimaye amemkuza, hatimaye mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 8. Lakini cha kuja kushangaa, huyo mtoto anaambiwa na mjomba wake, kwa sababu huyu Hawa huyu amelelewa na bibi yake, kwa sababu wazazi baada ya kuwa akina Hawa bado ni watoto wadogo tayari, manake wazazi walikorofishana kwa namna fulani hivi na wao wakaachana. Sasa katika kuachana kwao, manake wale watoto wa yule mama, yani mama yake na Hawa, manake wote, yani Hawa pamoja na wenzie, ikabidi wale watoto wengine wakaondoka na mama yao akaenda kuishi nao kwa mwanaume mwingine sasa. Lakini Hawa akaendelea kung'ang'ania kwa bibi yake, yani bibi kizaa mama, ndipo ambapo alipoenda kung'ang'ania na hatimaye akaendelea kukaa hapo na amekulia hapo mpaka amekuwa binti akiwa hapo, na hatimaye amepatia mwanaume hapo, ndipo ambapo akaenda kuolewa. Baada ya kwenda kuolewa sasa, matatizo ndo yakaanza sasa kumkuta. Kujifungua, amejifungua kwa operation, na mjomba wake ndiye ambaye aliyekuwa, kuna mambo ya kiushirikina ambayo yalimtokea, lakini tusiyazungumzie sana hayo ya huko. Tuangalie kwanza hili jambo la mtoto ambaye amemkuza na kumfikisha hapo alipo umri wa miaka 8, na hatimaye yeye akaenda Zanzibar kwenda kufanya kazi, na huwa Bibi yake anatumiwa matumizi kama ilivyo kawaida. Maanake huyu bibi yake na Hawa maanake analea, tunaweza tukasema ni kitukuu. Kwa sababu Hawa huyo bibi maanake ni bibi yake. Sasa mtoto wa Hawa maanake atakuwa ni kitukuu. Kwa hiyo ndiye ambaye anamlea. Sasa kwa namna ambavyo anamlea pale, kutokana na kwamba huyo bibi hana nguvu, manake moja kwa moja amekuja mtoto wake, yaani mjomba wake na nani? Mjomba wake na Hawa, yaani kaka yake na mama yake na Hawa. Amekuja na hatimaye akamchukua na kumpeleka kwake ili aweze kuacha shule na hatimaye achunge ng'ombe. Sasa hili ndo ambalo tunajaribu kulizungumza kuhusiana na mtoto siku zote kulelewa na mzazi mmoja kwa kweli ni changamoto, kwa sababu Hawa ameona hapa maisha ni magumu, ngoja nijirushe Zanzibari, kuna makampuni fulani yanatafuta watu wa kuajiri, na hatimaye niende ili nikipata fedha yangu nije nimlee vizuri mwanangu vizuri kabisa. Lakini mwisho wa siku baada ya kufika kule ndo hivyo sasa anakuja kupewa taarifa kwamba sasa hivi mjomba wako alishamchukua mtoto wako, ameondoka naye, sasa hivi hata shuleni hahudhurii, na alikuwa amefika darasa la 3. Sasa cha kuja kushangaa mpaka sasa hivi amemwachisha shule, yuko anachunga mifugo ya mjomba wako huko. Maanake hizo taarifa amepewa nani? Hawa. Sasa hivi ndo yuko anajaribu kutafuta kujichangachanga ili mwezi wa Ramadhani huu utakapokuwa umeisha, manake moja kwa moja atoke huko Zanzibari aende Mwanza kule moja kwa moja. Akishaenda Mwanza ili aende kupambana na mjomba wake, ikiwezekana mnyang'anye huyo mtoto, alafu ampeleke kwa shangazi yake ambaye ameolewa na mwalimu wa shule ya msingi, ili huenda pengine anaweza akasoma huyo mtoto. Na nimejaribu kumpatia ushauri mwingi mwingi tu, mpenzi mtazamaji, unaweza ukausikiliza hapo ambavyo nitakavyokuwa nikizungumza naye. Sasa moja kwa moja Hawa, tunaomba utuambie, huyo mtoto ulikuwa moja kwa moja umeshampeleka shuleni na anaendelea kusoma? Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Alikuwa anasoma, alikuwa la tatu, lakini mjomba sasa hivi anamchungisha tu kule mang'ombe yake. Mtoto hasomi sasa hivi, mara aende shule mara asiende, ni shida. Anachungishwa mwanangu mchana kutwa.
Yaani alikuwa anakaa hapo kwa bibi kama namna,
Sasa maisha gani? Hapo kwa bibi yangu mimi nipo kulia mimi.
alafu kwa hiyo tuseme nani, wazazi wako wapi?
Ushanielewa?
Yaani ukiachana na bibi.
Mimi mzazi wangu mimi, yani tuseme kifupi, mama na baba waliachana, tuliachwa sisi watoto, tulikuwa watoto wachanga. Ushanielewa? Tuliachwa sisi watoto bado wadogo, wakaachana. Mimi nilikuwa sijui darasa la tatu, ushaona?
Kwa hiyo nani, huyu mtoto wako yupo kwa bibi kizaa mama, yani maana.
Ehe, sasa hivi sasa nini, ndo mtoto wangu kizaa mama yangu kwa bibi kizaa mama, lakini ndo kulingana na shida mtoto akatolewa tena na nani na mjomba, mtoto anahangaika tu sasa hivi. Ndio maana nimesema bora hapa nikamtoe mwanangu nimpeleke huko huko kwa babake kusudi nije nihangaike angalau nipate pesa niweze kununua, unaona, niweze kujenga angalau hata kisuropu.
Na vipi
Nikijenga angalau hata kisuropu nipate pesa pia angalau nikaanzishe biashara. Lakini ndo hivyo, yani wananirudisha nyuma hapa, ndo natarajia hapa naangalia angalia pesa.
na Na vipi
Ya nini kusudi niweze kuondoka.
vipi
Iki inaweza ikaisha hii Ramadhani niondoke zangu, bora nitampelekea huko babake. Na kinachoniuma zaidi, babake alikuwa hamjali, hamtumii hata pesa mwanangu, hata chochote. Kinachoniuma hivyo, lakini sina mtoto pa kumweka. Halafu pia mama alipoolewa mwanangu angeenda kukaa kwa mama, lakini huyo baba alomuoa mama sio mwanangu, ataenda ateseke na mama hajazaako tena, hana mtoto tena kule, si tuko sita watoto wa baba mmoja. Kwa inakuwa kaka ni changamoto. Ndio maana hapa nimesema bora nimpeleke tu.
na nani nani mme wako naye anazungumzaje kuhusiana na swala la mtoto? Je, yuko tayari kumchukua?
Na ndio hivyo anasema mpeleke kwa bibi yake. Shanielewa, alisema nimpeleke kwake mara akakae na mama wa kambo. Nikamwambia mimi mwanangu hawezi, kwa sababu sisi wanawake tunapojijua sisi ni basi, yani ni shida mtoto kuwa na mtoto ambaye hujamzaa, mtoto wa mwanamke mwenzako ni wachache sana kukaa na mtoto ambaye hujamzaa. Kwa hiyo ile inaniumiza, na ni bora nimpeleke huko huko kwa bibi yake kizaa babake, kidogo itakuwa na afadhali, hata kama akamtese kwa huko huko.
Mhm.
Shanielewa. Na sasa hicho kinachoniuma ni kwa sitaki hasa mwanangu nimpeleke kule, kwa sababu babake tangu mwanangu ni mzaa kamwacha bado mchanga, hajui matumizi mtoto anakaaje, hajui mtoto anaishije, hajui mtoto hata sabuni, hajui nini. Kinachoniumiza kichwa ni hicho, kwa nini nimpelekee? Lakini kwa sababu kulingana na mazingira, kulingana na shida, nitamwacha kwa nani mwanangu? Nikimleta huku na penyewe mimi natoka kazini usiku, natoka saa 12 kurudi mida kama hii. Je, mtoto akienda shule akirudi atafikia kwa nani? Shanielewa, atafikia kwa nani mtoto?
Sasa hapo mimi najiuliza dadangu, hapa kuna maswali mengi tu yani hapa kichwani yanakuja.
Mm.
Unamchukua unampeleka kwa mama yake na mme wako, yani ikimaanisha kwamba unampeleka kwa bibi yake kule.
Mm.
Sasa je, shule ataendelea au ndo kwenda na penyewe kuendelea kuteseka tu, yani mambo yatakuwa ya
Ataenda kuendelea, maana alisema hivyo hivyo babake, lakini na penyewe kuna ng'ombe. Alivyosema yeye, alisema mawili, nikakae naye mimi ama akakae kwa bibi yake kizaa mimi, lakini pale kuna ng'ombe. Jumamosi kama hawajaenda shuleni wanakuwa na zamu, waende wakachunge, ama kama raha umpeleke kwa shangazi yake, kwa sababu shangazi yake kaolewa na mwalimu na shule iko ni sehemu haiko nini, na mwalimu yuko pale pale. Aidha ndo hivyo uchague wewe umpeleke huko huko kwa yule shangazi yake kashaolewa na mwalimu, aidha labda umpeleke kwa mama yangu, lakini pale kuna ng'ombe Jumapili pia au Jumamosi watakuwa na zamu wanaenda kuchunga. Sasa hayo hayo mawili utajifikiria wewe
sasa sini bora ukampeleka kwa nani, kwa huyo shangazi ambaye ameolewa na nani na mwalimu, ili kama endapo kuna uwezekano wa kuhamishwa shule ahamishwe apelekwe kwenye ile pale.
shangazi na yule mwalimu. Mm.
Unajua dadangu, sasa hivi kikubwa zaidi huwa ni elimu, kwa sababu kama endapo watakaa wanamuweka kwenye masuala ya ng'ombe, mara uchungaji na nini, atakuwa haelewi chochote, na
Mm, sawa sawa. Mm, kweli. Ehe, sawa sawa. Haelewi halafu
katika maisha yake yatakuwa magumu.
kweli.
Umeona, atakuwa hana sehemu yoyote ya kuweza kushika, kwa sababu atakuwa hajasoma.
Mm,
Haya, uwezo wa kufanya kazi ya aina yeyote nadhani atakuwa hawezi, kwa sababu ameshazoea yeye na yani ni uchungaji tu, yani mambo ya ng'ombe na nini.
hajasoma. Umeona?
Sasa kidogo hii italeta changamoto kama taenda sehemu ambapo wanachunga ng'ombe, na hapo kwenyewe Kwa nani?
Mm.
Kwa bibi, maanake na kwenyewe tayari mjomba anamchukua anaenda kumchungisha. Kwa hiyo yani hapo mi sioni kitu ambacho atakachokuwa amekimbia hapo.
Umeona? Sawa sawa,
Zaidi zaidi mateso yatakuwa ni yale yale.
ni kweli itakuwa ni yale yale.
Sasa ni bora zaidi kumtafutia sehemu ambapo anaweza kupata elimu ili aweze kusoma na hatimaye huko mbele aweze kupata chochote kitu ambacho kitakachomfanya, yaani hata kama ataishia darasa la saba, lakini ana uwezo hata wa kutoka hapo, hata wa kwenda hata kujifunza hata ufundi gereji, angalau akawa hata fundi wa kutengeneza magari na vitu vingine kidogo, inaweza ikamsaidia kuliko sasa hivi hajui hata kusoma, alafu baadaye aende aanze kuchunga ng'ombe na yeye mwisho wa siku, yani hata zile kazi za mikono zinazotumia kusoma maandishi zitamshinda.
Mhm. Mhm. Kidogo. Mm. Sawa sawa, mtihani sana. Mm. Zitamshinda kweli.
Mmeona kitu kama hicho? We mwanaume ambaye tayari mtoto amemwacha akiwa bado ni kachanga,
Mm. Sawa sawa.
sasa hivi yuko na kushauri eti mpeleke sijui mtoto kwa nani nani. Hivi unafikiria huko kuna malezi mazuri yatakayotokea hapo?
Hamna, na huko huko pia hata ninasema kwa mamake wa kambo, kwa sababu yule mwanamume atakuwa masaa yote, na yule anakuaga sijui mara na nini mambo ya nembo, sio anagongelea mara aende wapi, anakuwa wakati mwingine hata nyumbani anakaa mwezi hayupo au miezi 2 kwa mke wake. Je, mwanangu itakuwaje? Atakuwa anakula? Si itakuwa manyanyaso? Umeona, sisi wanawake kaka ni mtihani eh?
Kumpeleka tena kwa mke mwenzio tena na lenyewe hilo si shauri vile vile, kwa sababu huwezi ukajua.
Mm-hmm.
Siku zote wanasema, siku zote uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, ambaye ni sasa wewe ndo unaojua uchungu wa mtoto, yule pale anajua uchungu wa watoto wake.
Mzazi kabisa. Sawa sawa.
Sasa utakapompelekea huyo mtoto, manake lazima kitakachokuja kutokea ni kwamba ataenda kumtesa.
Mm.
Nakumbuka ni asilimia ndogo sana ya mama wa kambo ambao wanakaa na watoto wa wanawake yani wa vijengezi wao na wakaishi nao vizuri, ni wachache kweli.
Mm-hmm. Ambao hawaja sawa sawa, ni wachache sana kweli kweli kabisa,
Sasa hapo hapo huwezi ukajua, je, huyu mtu huyo mwanamke, je, ana upendo kweli? Ana uwezo wa kumlea huyo mtoto?
kwa kweli yani
Umeona hiyo kitu?
mm,
Kwa hiyo zaidi zaidi, yani kitu ambacho mimi nilichokuwa nakiona, kama endapo kuna shangazi ambaye ameolewa na mwalimu na katika hiyo shule labda ni shule ya msingi
mm, ya msingi ehe.
na kuna uwezekano wa kuweza kuhamishwa kutoka katika hii shule ya pale nyumbani kupelekwa kule kwa shangazi, bora aende kule na aandikishwe kule tena, ahamishiwe kule, aendelee na masomo.
Mm, mm. Aende kule kabisa
Hicho ndo kitakachokuwa cha maana, lakini kumtoa hapo tena kumpeleka kwenye masuala ya ng'ombe, na wakati hapo tena alipo mjomba anamchukua anampeleka kwenye ng'ombe, hiyo sidhani kama ina afya hiyo.
na ng'ombe inakuwa mtihani sana kaka. Yaani mpaka sasa hivi yani kinaniumiza kichwa, najifikia mimi mwenyewe kwa sababu ya maisha kaka. Natamani sana mwanangu angalau ningekaa naye, lakini kulingana na shida tulizokulia nyumbani, maisha magumu, shida ngumu, huku nakuja kutafuta kwa sababu ya shida, unatafuta maisha, umeona, unasema angalau hapa Mungu kanijalia eh? Nilipata angalau pesa kidogo hmm?
Kumbe tayari kumbe una nani unakaa kiwanja, yani ulikuwa umesha
Miaka kiwanja nimenunua huko bara, lakini kuna kipindi nitegemeaga angalau niweze kujenga. Mdogo wangu akaanzaga kuumwa, amemaliza form 3, form 4 amefaulu kwenda chuo. Mambo ya mama kambo haya, na mdogo wangu aliendaga pale akaanzishwa mambo ya ushirikina na amehangaika sana mpaka kwa Mwamposa Dar es Salaam. Mimi ndo nimewasafirisha na mama, mara anakuja ameumwa sana kwa waganga, nimetupa pesa zangu nyingi sana kaka, karibu 800,000 ninazozikumbuka kama 700,000 na zote zimeisha kaka, na mtibu yule mdogo wangu.
Mm.
Nilitarajia angalau nianzishe kujenga nyumba, lakini hamna, Haya, hapa nimeanza tena, angalau basi nianze kunini. Mwaka jana tu ndo hiyo pesa kidogo, kuna kampuni fulani ambayo nilikuwa naifanya fanya, baadaye nilipotoka pale tukapewa kama kiinua mgongo 500,000 500. Sasa kulikuwa na tumpunga pia kule nyumbani, nilikuwa nimelima lima, ikawa nikatuuza, nikaongezea kile kiwanja nikanunua 900,000. Umeona? Sasa hapa nimesema angalau nianze kupambana, angalau ninunue nijenge japo hata ka chumba kiwili, hakisha nikimaliza hicho, hata kama sitauhamia hapo pale, nianze kupangisha, hakisha nipate pesa hata 200,000 nianzishe biashara. Umeona?
Angalau kumbe
Lakini kulingana na hiyo
una malengo mazuri na maisha, sema tu.
alafu pia kuna cherehani huko huko nyumbani nilinunuaga, cherehani yangu ipo mpaka sasa hivi, japo sijajua tu kushona shona vizuri ikawa, lakini nikaiacha, nikasema jembe ukiwa nalo nyumbani haliwezi likakushinda.
Ni kweli.
Na yenyewe ndo hivyo, lakini ndo hivyo kaka, nazidi kurudishwa nyuma. Sasa hivi pesa angalau ndo nataka hapa ndo nipande gari, na sasa hivi kwenye mwezi wa 4 gari kutoka Dar mpaka Mwanza 90,000 mpaka laki wakati wa sikukuu huu. Ushanielewa?
Najua sana.
Umepunguziwa sana, labda kwenye 80, 85. Mpaka sasa hivi kinachoniumiza kaka, angalau nilikuwa nasema nipate pate pesa chochote nianze kuwekeza, angalau nianze kujenga nini, lakini hamna chochote mpaka sasa hivi kaka, nazidi kurudishwa nyuma, mwanangu anateseka kule, kila nikiwaza, yani mwanangu sili, mara yuko machungani, yani inaniuma kaka, mpaka natoaga machozi. Nasema kwa nini mtoto bado, kwanza mtoto mmoja, umeona. Na familia yangu kule nyumbani, japo hata kama nahangaika na kidogo, nikipataga pesa kidogo nawatumia nafanyaje, lakini leo hii mimi mwanangu anamwachia nahangaika kule, inaniuma sana kaka. Unasema angalau sasa namna hii mwanangu anateseka, je, kama ukiwa Mungu kashakuchukua, si mtoto atahangaika sana. Unajaribu kujinini angalau basi kwa chochote unazidi kuwasaidia kule nyumbani, lakini kwa mtoto hawamsaidii. Wapo mpaka wadogo zangu, mdogo wangu uko pale hapo nyumbani karibu, hata kusema basi akamchukua hata mwanangu akae naye kaka, ni shida. Na wakati yeye hata kila shida, Mungu wangu unawasaidia nini, unamsaidia, lakini leo hii unasema hii mtu unamsaidia, unasema angalau hata mwanao atakuja asaidiwe na ndugu zako, lakini leo hii mtoto amekuwa kutangatanga, unawasaidia angalau na wewe atakuja kukusaidia kwa chochote, lakini hamna. Leo hii mwanangu anatabika, inaniuma sana. Nikasema kumbe ndugu lawama, chochote unachokifanya ni sana bure huku duniani. Umeona?
Ni hatari kwa kweli, ni hatari.
Ni shida kaka, mpaka hata huyo mdogo wangu nilomhangaikia kaka siku nini, yuko pale sasa hivi nyumbani kwa vile ashakuwa mtu anazunguka tu, hata ukimpigia simu mpaka sasa hivi hanipokei hata simu. Nasema basi nenda kamchukue mwanangu. Mpaka sasa hivi kaka, yule mdogo wangu wa kiume,
Kwa hiyo ni nani, ni wa kiume au ni wa kike?
nani mwanangu
Huyo nani, huyo mdogo wako.
ni wa kiume, yule wa kiume, kwa sababu alikataza usiende tena kule, kwa alikuwa anakaa pale pale kwa bibi, amekuja kwa sababu kwa mama hawezi kwenda, kwa sababu yule baba naye ndo ni mkali sana, ambaye hajakuzaa
Manake tayari, manake masomo yake yalisitia hapo, kwa hiyo hayakwenda.
ndo hamna mpaka sasa hivi nani wa kumshughulikia, hamna tena. Sasa hivi ndo yuko huko, mara kwenye mara anaenda kwenye konda konda huko anarudi, mara sio aende kibaruani wapi huko, naenda kupakiza sio makikusi wapi huko sijui. Lakini nikimpigia basi jaribu basi angalau mwanangu kumrejesha pale nyumbani, si wewe upo naye atashughulika, nazunguka mpaka sasa hivi ukimpigia mara anakata. Nikasema basi haya, hamna shida, kashasahau yote niliyomfanyia. Nikasema basi.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Naam, kama namna jinsi ambavyo mmeweza kusikiliza mazungumzo yangu mimi mwenyewe pamoja na Bi Hawa, binti huyu ambaye ni mdogo, kwa sababu kama namna jinsi ambavyo mnafahamu mila za Wasukuma huwa wanapenda sana kuozesha mabinti wakiwa bado ni watoto wadogo. Miaka 14, 15 tayari wanaozesha, manake hawasubiri kama jinsi serikali inavyotuambia kwamba mtoto mpaka atimize umri wa miaka 18. Hapana, bali chini ya umri wao wanaozesha. Na makabila mengine yapo, tusiseme tu Wasukuma peke yao, hapana, bali Hiyo ilikuwepo tangu enzi na enzi. Sema siku hizi tu ndo kidogo serikali imeanza kuwekea mkazo na nini, lakini bado hata ile sheria ya kwamba kama endapo mtoto ana umri wa miaka 14, 15, kwa kama endapo watakuwa wameridhia wazazi, manake na uwezo wa kuolewa, ingawa hii nyingine ya miaka 18 inajaribu kumpindua huyu hapa. Kwa hiyo kidogo sheria zinakinzana zenyewe kwa zenyewe, lakini hata ile ya zamani bado ipo, na ndio maana watu unakuta wanaitumia. Kama namna jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyu Sister Hawa, kiukweli mtoto wake yuko katika hali mbovu. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata kitu na umeweza kujifunza kupitia makala hii ya hali halisi. Nikuage tu niseme kwaheri kwa sasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii. Subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata makala kama hizi na nyinginezo nyingi ambazo zinaendelea katika chaneli hii. Hii ni channel ambayo inakuletea vitu vya kweli kabisa ambavyo vinalenga jamii. Kila kitu ambacho unachokisikia hapa, maanake ujue kina ukweli ndani yake. Hata kama iwe ni simulizi, maanake ukinifuatilia mimi mwenyewe Baba Sam the King Tanzania, kwenye ukurasa wetu wa Facebook, au moja kwa moja ukanitafuta kwenye WhatsApp, moja kwa moja ukiniulizia kuhusiana na simulizi ambayo we mwenyewe umeweza kuisikia hapa ikiendelea, ukaniuliza hiyo ilitokana na nini, naweza nikakwambia mtu ambaye alifanya mpaka itokee. Maanake kuna watu wengine ambao wananisimulia na hatimaye mimi nazitengeneza kifasihi na kuweza kuziweka hewani, kwa sababu wao wameridhia ili waweze kuweka hewani mikasa yao ili watu wajifunze. Sema tu huwa siitoi kama ilivyo, bali ninaiweka kwa njia ya fasihi ili hata huko kama kuna mtu amesimuliwa kafanya vibaya, na huyo mtu ambaye amenipatia mkasa wake usije ukamletea matatizo na hatimaye akatengeneza kesi nzito ambayo hatoweza kuitatua. Kwa hiyo tunaiweka kifasihi ili mambo yaweze kukaa sawa, lakini kimsingi tunasema kwamba hii ni mikasa ya kweli na hatimaye na hivi vipindi vya hali halisi, maanake ukisikia hii ni hali halisi, maanake ujue makala ya hali halisi ni kitu ambacho kina uhalisia ndani yake. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza moja kwa moja unaweza ukapata swala kama hilo. Nishukuru sana waandishi wa habari ambao wameweza kunipatia mkasa huko Mwanza ambao umetokea, na pia nishukuru waandishi wa habari wenzangu ambao wamenipatia namba ya Bi Hawa Selemani na hatimaye tukafanikisha kuweza kuwaleteeni mkasa huu. Nadhani mtakuwa mmejifunza kitu, lakini kwa yule ambaye ana uwezo basi anaweza kawasiliana na mimi moja kwa moja ili niweze kumpatia namba za simu za Hawa Selemani ili aweze kumshauri, au kama ana uwezo wa kumsaidia namna jinsi ambavyo anaweza kaokolewa huyu mtoto hatimaye aweze kuendelea na shule, aache kuchunga mifugo. Moja kwa moja unaweza ukawasiliana na mimi ili tuweze kujua tunaweza kufanya nini hadi huyo mtoto aweze kuendelea kusoma. Ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ulikuwa na mimi katika mkasa huu wa hii ni hali halisi, makala nzuri kabisa ambayo inakuletea mikasa ya kweli. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa, mpaka hapo tena tutakapokutana katika mikasa mingine ya maisha ya wanajamii ambayo wanayoipitia. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Baba Sam the King.